Siku ya jana Mungu alikuwa ananifundisha namna ya kuteka mji, na hapo ndio nilijifundisha kwamba kila eneo ambalo mwanadamu anapohamia, labda ulikuwa kijijini ukahamia mjini, ulikuwa mjini ukahamia kijijini, ama popote pale, hiyo eneo inakuanga tayari imetawaliwa, na inakuanga ni jitihada yako uhakikishe kwamba unafanya juu chini ili na wewe uwe mtawala. Vinginevyo ukiingia katika ile eneo utatawaliwa. Ndio maana utaona kwamba Mungu anawaambia wana wa Israeli, nimewapa Kanaani, nchi nao inayotiririka maziwa na asali. Lakini ile nchi ilikuwa imemilikiwa. Sasa hiyo kazi ambayo unayoiomba imemilikiwa na mtu. Na ukiona Mungu amekwambia kwamba nimekupa, si eti kwamba ana uwezo wa kukupa. Tayari Mungu ameshakupa. In the spiritual realm, wewe ndio umekalia ile nafasi. Wewe ndio umekalia ule uwanja. Wewe ndio umekalia ile madhabahu ya giza. Wewe ndio umekalia ile nafasi. Wewe ndio mchungaji mkubwa pale. Tayari Mungu akishakuambia. Na kama wewe ni kiongozi wa serikalini, ujue Mungu akikuambia nimekupa kile kiti, hata kama kuna mtu mwingine amekalia, in the spiritual realm Mungu anakuanga tayari amekukalisha. Na inakuanga ni jitihada yako kama mwanadamu wa kupanga siku na muda ambao utaenda kumiliki ile eneo. Ndio maana utaona kwamba Joshua anaambiwa na Mungu, wewe ndio utakaye wamilikisha wana wa Israeli katika nchi ya ahadi, lakini hakupewa muda. Sasa hapo Joshua akaanza kupanga muda wake, akasema wakati fulani tutaenda Yeriko. Na alafu tukienda kule mtauzunguka Yeriko mkiwa mmenyamaza. Amepewa Yeriko tayari, lakini hajapewa muda. Kwa sababu katika ulimwengu wa kiroho ama katika ama mbinguni hakukuangi na muda. Mungu afanyi vitu kwa muda, kwa sababu yani Mungu anafanya vitu kwa muda. Ameruhusu watu tufanye vitu kwa muda hapa duniani, lakini katika ufalme wa mbinguni hakuna muda, hakuna usiku, hakuna mchana. Sijui kama naeleweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kuna watu ambao Mungu anaweza akakwambia utapata mtoto, lakini akakosa kukupea muda kabisa. Ni swala lako sasa upangie wakati sahihi wa kupata mtoto. Kwa mfano, wakati ule Ibrahimu alipoambiwa na Mungu nimekupa, ama akaambiwa na Mungu nitakupea mtoto. Mungu kwa sababu anafanya kazi katika eternity, katika dunia ambayo haina mwanzo na mwisho, katika ulimwengu ambao hauna time, hauko limited na time. Alitaka Ibrahimu apange wakati wake ambao ule wakati ndio atupangia apate mtoto. Lakini Mungu akaangalia akaona, mbona Ibrahimu haelewi? Ikabidi Mungu akavaa mwili wa malaika, kwa sababu malaika akona uwezo wa kukuja hapa duniani. Na alipokuja Mungu kama malaika sasa akamtokea Ibrahimu, akamwambia mwakani wakati kama huu. Ule unabii ambao alikuwa anasema nitakupa mtoto, akampea huu muda kwa sababu alikuwa duniani sasa. Lakini alipokuwa mbinguni hakuweza kuupea muda ule unabii wa kuwa na mtoto, kwa sababu alikuwa anaishi katika ulimwengu wa eternity. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa Mungu alikuwa ananifundisha siku ya jana namna ya kuteka mji. Akaniambia jambo la kwanza, katika eneo lolote ambalo utaenda kuishi, aidha katika ulimwengu wa kiroho ama katika ulimwengu wa mwili, ile eneo limemilikiwa. Na mara nyingi maeneo yanakuanga kabla hajamilikiwa mwilini, kwanza alimilikiwa katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na inakuanga lazima upigane vita ya kiroho, na alafu sasa ukuje ufanye mambo ya, yani ufuatishe mambo ya mwilini ambayo yatasababisha umiliki kama mwanadamu. Kwa mfano, ukiwa mwanasiasa ukamuomba Mungu, unamwambia Mungu nataka unipe nafasi fulani ama cheo fulani Ama mchungaji, ukiwa mchungaji ukamwambia Mungu, nataka niende nikahubiri katika kijiji fulani na niwe mtawala pale. Kile ambacho kinafanyika ni kwamba katika ulimwengu wa kiroho Mungu atakuwekea tiki kwamba amekupa ule mji, amekupa kile cheo, amekupa ile biashara katika ile eneo. Lakini katika ulimwengu wa mwili kuna mchakato ambao lazima ufuatishe ili kwamba umiliki ile eneo. Kwa mfano ukiangalia Joshua alipopewa Yeriko, jambo la kwanza amepewa katika ulimwengu wa kiroho. Lakini katika ulimwengu wa mwili kuna vitu alifaa kuvifanya. Akaangalia akaona kwamba formula ya kuteka mji number one, lazima kuuzunguka mji. Na number two, lazima kuwe na kupiga kelele. Kwa hivyo akawaambia wana wa Israeli, nyamazeni mpaka siku ya saba. Ile siku ya saba ndio mtaweza kupiga kelele. Kule kunyamaza ilikuwa ni namna ya kukusanya nguvu, ndio akianza kupiga kelele, ile kelele iwe kelele iko na nguvu ndani yake. Ndio maana utaona kwamba Yesu anapoingia Yerusalemu anawaambia mitume wake wanapiga kelele. Viongozi wanajaribu kumwambia Yesu, waambie mitume wako wanyamaze, lakini Yesu anasema kwamba kama hawa nikiwanyamazisha, mawe yatainuka yapige kelele. Maana mara ya kwanza Yesu alipoenda Yerusalemu akapewa Biblia ili aisome, akasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta ili kuwatangazia vipofu kuona tena vitu kama. Alifurushwa na akatishiwa kuuawa. Maana hakuenda kwa ile strategy ya kunasa mji ama ya kuteka mji. Sasa mara ya pili anakuja, anaona kwamba hapa kelele inahitajika, lakini pia kuzunguka mji kunahitajika. Lakini viongozi wanamwambia, kwa sababu walikuwa ni viongozi wa kichawi, wanamwambia nyamazisha wanafunzi wako. Yesu anawaambia hapana. Mara ya kwanza nilipokuja nikiwa nimenyamaza mlinifurusha. Ndio maana utaona kwamba Yesu alipofurushwa mara ya kwanza, maana alijua nguvu ya kumfurusha ilitoka kwenye ile madhabahu. Alienda kwenye madhabahu ya Yohana, akaenda akaomba kwenye ile kitabu cha Yohana mlango wa 10 na mlango pia wa 11. Alienda kwenye ile madhabahu ya Yohana akaomba, na alipoomba alirudi tena ili akaenda kumfufua Lazaro. Akarudi huko huko Yerusalemu akaenda kumfufua Lazaro. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yesu akajua kwamba ili kuteka mji kuna vitu vitatu vinahitajika. Kelele inahitajika. Ndio maana utaona wanasiasa, mtu akitaka kuteka mji ama akitaka kuongoza katika eneo fulani, kuna magari ambao watafungia spika juu, yanazunguka yakiwa yanapiga kelele, yanaongea jina ya huyo mtu. Alafu namba 2, yule mwanasiasa atakuwa anazunguka katika yale maeneo. Na namba 3, atahakikisha kwamba amepigana yule mpinzani wake kwa maneno ili ahakikishe kwamba amemshinda. Yesu anapoingia katika mji wa Yerusalemu akajua kwamba ile madhabahu ya Yerusalemu ndio ilimfanya akafurushwa katika mji. Kwa hivyo akaenda kwenye ile madhabahu kwanza, akadili nayo, akairekebisha. Wana wa Israeli wakaambiwa, mtakapofika Kanaani hakikisha kwamba mmeharibu maasheri, kila madhabahu zote za kishetani. Kwa maana madhabahu zinaweza zikafanya mtu asije akamiliki mji. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kuna umuhimu wa kujua kwamba kama kuna mji ambao umepewa na Mungu, kama kuna eneo ambao Mungu amekupa akakwambia nimekupa eneo hili ukawe mchungaji mkubwa, nimekupa eneo hili ukapate kuongoza, ukawe kiongozi wa kisiasa, nimekupa eneo hili ukafanye biashara katika level ya juu, biashara aina fulani tu, lazima ujue namna ya kupiga kelele eneo lile ili jina lako likuwe linakaa katika anga. Lakini pia namba 2, lazima uzunguke ule mji. Namba 3, lazima uharibu zile madhabahu, ama kama sio kuharibu uzirekebishe zile madhabahu. Yesu anapoangalia ile madhabahu ya Yerusalemu anaona kwamba hii madhabahu ni nyumba ya Mungu, maana anasema kwamba nyumba ya baba yangu sio nyumba ya wanyang'anyi, bali ni nyumba ya sala. Kwa hivyo akajua kwa sababu hii ni nyumba ya baba yangu, sifai kuiharibu, nafaa niirekebishe. Akaondosha wale makuhani wa kichawi walikuwa ndani yake na wale wafanyabiashara, na labu madhabahu ikakaa sawa. Maana hiyo madhabahu ndio ilimfurusha mara ya kwanza alipoenda kusoma Biblia pale. Wakamfurusha kwa sababu kulikuwa na watu wabaya kwenye ile madhabahu.
Ukikosa kuharibu madhabahu za shetani zitakuondoa.